الفضل والإحسان، يا ذا المن والسبحان، يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله وسلم وبارك على النبي الأمي الهادي إلى الصراط المستقيم، وبعد. فيقول رب العزة والجلال بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Haikutokea kwa bahati mbaya, ulikuwa ni mpango maalumu kwa utaratibu maalumu kuandaliwa mtu maalumu kwa ajili ya watu maalumu. Dunia inayokuja na mlipuko wa makabila, na kila kabila ina tamaduni zake. Mlipuko wa mataifa, na kila taifa lina tamaduni zake. Wingi usio na idadi yenye kudhibitika isipokuwa idadi ya kukadiria. Mwenyezi Mungu alilijua hilo, alimuandaa mtu wa kuja kukabiliana na makabila hayo, mataifa hayo, nchi hizo zenye tabia hizo. Tukisema tuhesabu hapa, sio chini ya makabila 100 yapo hapa, sikwambii mataifa. Kuna watu wabishi hawana mfano, ukiwaambia kaa wanasimama, na sio kwamba hawajasikia, wameamua sisi hatutaki. Ukiwaambia simama anakaa, sio kwamba hajaelewa alichoambiwa, kaamua hataki. Watu sampuli hii, ukiwa mtu teputepu unakabidhiwa kuwaongoza, unaweza ukazimia. Haikuwa bahati mbaya, aliandaliwa Mtume Muhammad akiwa ameonja vitu kwa sifa tunayoambiwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kipenzi cha Allah. Kwa akili ya kawaida haikuwezekana kuanza na vile alivyoanza. Anazaliwa baba kashakufa, kipenzi wa Mungu inakuwaje? Ndani ya miaka 6 mama anakufa, mwaka mmoja na nusu baadaye anemlea babu anakufa. Halikuwa jambo la kubahatisha, hili lilikuwa ni somo maalum. Aonje tabu ya maisha ili atakapokuja kupata kile cheo aone tabu na dhiki ya sampuli ya watu anaowaongoza. Juisi tunaiona, maksudi tunaacha, tunaamua kunywa gongo. Na maana halisi ya kuwa na akili timamu tunajua, na kutia gongo tunajua maana yake, tunafyatuka akili. Sio kwamba hatuelewi, lakini maksudi tunaamua sisi tuwe machizi wa muda. Haikuwa bahati mbaya, aliandaliwa kuja kukabiliana na sisi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoamua kututaka huyu awe ndiyo role model wetu katika maisha, hata maneno aliyoyatumia yanaonyesha ni mtu wa namna gani. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Lugha kubwa imetumika ili maneno haya mafupi kule mbele usiende uone thamani na uzito wa maneno haya.
Ni tafsiri ya uzito wa yule anayezungumzwa. Huwezi ukatumia lugha kubwa kwa mtu tu wa kawaida kawaida. Lugha nzito ilimuhusu mtu mzito. Wallahi, kwa hakika imepatikana kwenu. Akatumia ijazun bilharfi fi rasulillah, ay fi hayati rasulillah. Si kumwangalia mtume kama mtume tu, yale maisha yake yote. Basi kwenu nyinyi kimepatikana nini? Uswatun hasana. Kasri hii ya takdimu ma haquhu taakhir ilikuwa inaashiria taakidi ya kile kinachoambiwa. Kwa nini Mungu afanye kasri hii? Ndugu zangu katika imani, nilikuwa ninamwambia hapa Sheikh Ahmad, waache wageni waseme, sisi Dar es Salaam yetu hii. Kesho wao wataondoka, watatuachia Dar es Salaam yetu, tutaendelea kupiga maneno. Lakini wametaka lazima wanipe maiki na wakaiteua hii ndio nikabidhiwe. Niwaombe basi, niwaombe basi, ikiwa Mungu ameamua Bwana Mtume Muhammad kuwa ni kiigizo chetu, kila mmoja aige kwa namna vile alivyo. Kuna yale ya kuiga sote kwa pamoja, hilo lazima tuige sote, na kuna mengine kila mmoja anaiga kwa nafasi yake. Ukisimama kama shekhe, basi kuna majambo sasa unatakiwa uyaige kwa nafasi ya shekhe. Ukisimama kama imamu, kuna mambo unatakiwa uyaige kama imamu. Tusiwe kituko katika maisha. Kuna watu wameamua katika mfumo wa maisha yao lazima wawe kituko kwa sifa kwamba mimi mtu wa mjini. Kumbe umjini mwingine ni ushamba kama sio ujinga. Unaweza ukaamua kuonesha umjini, nguo ya ndani ukafanya kofia, mimi wa mjini, na watu wakakuona. Kumbe huo kama sio ushamba ni ujinga. Ebu iga kwa nafasi yako, nini natakiwa kufanya? Usiwe kituko. Wewe mwimbaji, kwa nafasi yako ya kuimba, iga kwa nafasi yako. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na waimbaji wazee, vijana na wale ambao wako chini, tunasema ya ujana, akina Anjasha na wengine. Mara nyingi Ustadhi Koba huwa anapenda kuimba yale maneno ya Hassan ibn Thabit, wama faqada almaduna mithla Muhammadin wala mithluhu hatta alqiyamati yufqadu nabiyun atana ba'da ya'sin wa fatratin min ar-rusuli wal awthanu fil ardi tu'badu fa amsa sirajan mustaniran wa hadiya yaluhu kama laha as-saqilu al-muhannadu faandharana naran wa bashara jannatan wa 'allamana al-islama fallaha nahmadu lakal khalqu wan na'ma'u wal amru kulluhu fa iyyaka nastahdi wa iyyaka na'budu ta'alaita rabban nasi an kulli man da'a wa fi riwaya an qawli man da'a siwaka ilahan anta a'la wa amjadu. Sisi ni fakhri yetu. Wama faqada almaduna mithla Muhammadin ma zaida alifadati ta'kid. Hakika waliopita wote wamekosa kiongozi bora tunayeweza kumlinganisha na Mtume Muhammad. Hakuna waliyempata kama huyu, na si wao tu, wala mithluhu hatta alqiyamati yufqadu wa yufqadu mithluhu hatta alqiyama, na ataendelea kukosekaniwa atakayekuwa kiongozi mfano wa Nabii Muhammad mpaka kiyama kinasimama, hawezi kupatikana. Kwa nini huamui kwamba mtume kumfanya ndiyo kioo? Unapoamka ukajitazama upoje, na jioni kabla hujalala ukajitazama, kioo chako ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Badilika, badilika, acha unumanuma, kwa lugha za kwetu Rufaia, acha unumanuma. Kuna mambo mengine hata katika maulid, nataka niwaambie, juzi tumefanya maulidi kule kwetu. Kuna mtu mmoja alinisubiri wakati ninaondoka, ananipa mkono. Nilishangaa, ndiye huyu ninayemjua ama sio? Katinga kanzu, koti, kofia na mwaruma kaweka begani, askofu.
Sikumwalika, kakaa pembeni. Wallahi wa billah, sio wale tunaoalika kwa makusudi. Huyo kaja mwenyewe. Mnacheka nini? Kwani haramu? Sio haramu, sikusudi hivyo. Huyu kaja mwenyewe. Maana yake nini? Kumbe katika maulidi hapatakiwi kituko. Kuna watu sio Waislamu wanakuja, wakituona tunafanya kituko, nimewasamehe, wameomba radhi ya maalish. Laqad kana lakum fi rasulillahi, hadhara za Mtume, tusifanye vituko. Kuna watu wanakuja wanasoma Uislamu, kumbe Uislamu ndio hivi, wanapata raha, na tukileta kituko wao wanaondoka na kituko. Kuna watu wanaamini kila kinachofanywa na Muislamu ndio Uislamu, kumbe Uislamu jambo lingine na Muislamu kitu kingine. Hadha wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.